Karibu sana Jongea, karibu nikupe taarifa za NTV ya dhuhuri. Mimi naitwa Frederick Muitiriri. Twende moja kwa moja hadi kwenye kaunti ya Mombasa ambako kwa wiki ya pili sasa wabunge wamekuwa kwenye kikao kile cha kufunzwa jinsi ya kuendesha kazi zao. Kevin Mutai yuko kwenye kaunti hiyo ya Mombasa. Sijui Kevin, hii leo wabunge wanajadili nini? Tunajua jana Rais William Samoei Ruto alikuwa kule, leo wanajadili nini?
Naam, kwa hakika Fred, asante sana, shukran. Wabunge hao wamekuwa hapa kaunti Mombasa kwa muda wa takriban wiki mbili sasa wakijadiliana masuala tofauti. Kumbuka kwamba wiki jana walikuwa kuzungumzia masuala ambayo yanawahusu katika utendakazi wao pale bungeni, lakini kongamano ambalo lilianza jana, mtazamaji, ni hasa warsha ambayo inaweza kutoa kuweza kutoa hali halisi kabisa hasa baada ya uchaguzi, na ni warsha ambayo iliweza kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto ambaye aliweza kufika hapa pamoja na wakuu ndani ya serikali yake akiwemo hata spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambapo rais aliweza kuvalia njuga suala la kuwataka wabunge hawa kuweza kushirikiana ili kuweza kufanikisha miradi yake tofauti ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na vilevile akiweza kutilia mkazo kwamba yeye hato shawishi kazi ama juhudi zote pale bungeni. Na kwa hakika tu pengine kwa kifupi tu tuungana naye Mheshimiwa Osoro kutoka kule Mugirango Kusini, kama sijakosea. Pengine tu tuelezee mheshimiwa yale mambo ambayo hasa na kiranja wengi katika bunge la kitaifa.
Mugirango Kusini na kiranja wa wengi.
Shukrani kabisa. Pengine uko moja kwa moja kwenye runinga NTV. Ni mambo kama gani hasa ambayo mwazingatia katika mazungumzo yenu ya leo?
Hii semina iko na mafunzo mengi ya kwamba tumechora program ya day to day. Jana ilifunguliwa na Mheshimiwa Rais ambapo aliseta ajenda yake na katika bunge, alafu tukakonektiwa pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary na ako na responsibility ya kuconnect executive na bunge. Leo asubuhi na masaa hii actually, kabla hata sijafika asubuhi, sijateremka kwenda asubuhi kidogo, tuko na judge wa Supreme Court. Leo ilikuwa judiciary pamoja sasa na wabunge, vile judiciary na bunge zina correlate, vile tunafanya kazi pamoja. Na kwa hivyo sasa hivi kuna judge ambaye ana represent Justice Koome ambaye anazungumza, anafanya presentation ya judiciary, how we can work in interpretation of the law and stuff like that, or creation of the legislation between judiciary sasa na legislation.
Pia mheshimiwa, mbali na mambo hayo ambayo mwazungumzia leo, kulikuwa na utata wiki iliyopita baada ya wabunge kuweza kususia vikao kutokana na hali ya sitofahamu iliyopatikana kutokana na malipo ama usambazaji wa zile pesa za hazina NGCDF. Je, pengine kuna matakwa kama gani mengine ambayo pengine mungependa wale wakuu katika serikali waweze kutilia maanani ili kama wabunge muweze kurahisisha utendakazi wenu pale bungeni?
Mambo ya CDF ni mambo ya maana sana, ni mambo ambayo wabunge wanaichukulia kwa, it's very important. Ni kitu ambacho kiko ndani ya roho kwa sababu CDF ndio inasomesha watoto maskini kule nyumbani. Na kwa hivyo ukweli ni kwamba last week kulikuwa na hiyo shida kidogo, lakini iliweza kutatuliwa na viongozi wote. Tuliweza kufika pale tukaketi na viongozi wote na tukaketi na viongozi wa serikali kuu ama executive, ambapo pia wali release some amount of money. Leo hii tunatarajia kupata pia pengine bilioni 2 tena katika kile kiti ya CDF, na tuna hope in another 1 or 2 months tutakuwa tumefikisha about 70% of that amount. Na kwa hiyo CDF sisi wote tuko pamoja, sisi tunashikana, hakuna maneno ya chama, hakuna kusema kwamba sisi ni hakuna, kwa sababu Mkenya ambaye tuna serve, yule mtoto ambaye anataka kwenda form 1, yule mtoto ambaye anasoma anataka kufanya mtihani kwa shule ya chuo kikuu, huyo mtoto ni Mkenya, hajui chama, anataka hela asome.
Mirengo ya kisiasa. Na mheshimiwa, jana nilimsikiza vizuri Spika Moses Wetangula akipendekeza hela hizi ziweze kuratibiwa na kuwekwa ndani ya sheria ili kuweza kukabiliana na hizi changamoto za watu kwenda kotini kupinga wabunge wasipewe pesa hizi. Je, pengine pendekezo hilo mwapokea vipi kama wabunge?
CDF imekuwa na shida mingi, changamoto tangu kubuniwa, kwa sababu wengi, especially baada ya devolution, wengi waliona kwamba wabunge hawafai kuwa patrons wa kusukuma CDF. Lakini unaposimama hata kule kwenu ukitembea, unaweza hesabu project za CDF. Ukiamua basi sasa tuhesabie project za county government, utakwama. Yet pesa zinakuwa devolved Na hazionekani zinaenda wapi. Na kwa hivyo jana na juzi imekuwa mazungumzo kati ya viongozi wa executive na viongozi wa parliament ya kwamba tuweke mambo ya CDF katika katiba ndio isiwe na shida. Kitu ikiingia ndani ya katiba kutoa ni ngumu, kwa sababu kidogo kinakuwa protected, na hiyo ni kitu ambayo tumeagree. Na uzuri ile kitu tunafurahia ni kwamba President, rais wa Kenya, yuko pamoja na sisi. Jana ulisikia akisema kwamba amekuwa rais, amekuwa mbunge wakati kulikuwa na CDF, na amekuwa pia mbunge bila CDF. Kwa hivyo anajua tofauti, na alisema tofauti ya kutokuwa na CDF na kuwa nayo ni kama usiku na mchana. Kwa hivyo inaonyesha kwamba pia tukiwa na hiyo goodwill kuna mwelekeo tunaelekea.
Kuna mwelekeo pia. Na pengine kabla sijamwalika mwenzako John Mbadi, pia kuna heka heka za kisiasa ambazo zinashuhudiwa humu nchini, wanasiasa wakilenga toa mijeledi kwake aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kushirikiana na Raila Odinga kuweza kuhujumu madai ya kuweza kuhujumu serikali ya Kenya Kwanza. Je, pengine kama mbunge na mndani wake Rais William Ruto, kauli yako ni upi?
Siasa ni kawaida, sisi ni wanasiasa, mchezo ambao tunacheza ni siasa. Tukiamka asubuhi tukinywa chai ni siasa, lunch ni siasa na jioni ni siasa. Lakini pia tukimaliza siasa tunafaa kuketi chini, tumeshachaguliwa, tutasaidiaje wananchi wa kawaida? Number one, rais amesema kwamba kila mtu alipe ushuru. Jana alisema kwamba wale ambao wanapiga kelele, ile mikutano ambayo inapangwa kule nje inapangwa na watu ambao vigogo wakubwa Kenya hii, ambao miaka nenda miaka rudi tangu kubuniwa kwa nchi hii hawajakuwa wakilipa ushuru Kenya hii. Kumekuwa kwamba kuna watu ambao hawafai kulipa ushuru, wamejitoa kwa sababu ya uongozi wao na kuwa powerful, wamejiweka kando katika kulipa ushuru, alafu wanaacha mwananchi wa chini akiumia na economy inaumia. Na ndio maana tunasema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor mikutano ya Mheshimiwa Raila Odinga, na anaisponsor kwa sababu anaogopa tutasema kwamba alipe ushuru ya hiyo maziwa yake, alipe ushuru ya hiyo vitu zake. Kwa hivyo Uhuru alipe ushuru.
Sasa naomba nimpe nafasi pia John Mbadi pia.
Uhuru.
Mheshimiwa Mbadi, naomba uje uzungumze nasi. Umeweza kumsikiza Silvanus Osoro. Je, pengine nikupe tu nafasi uweze kutupea kauli yako tu kutokana na yale mazungumzo yake, hasa kuhusiana na sala la masuala ya siasa ambayo yanaendelea kwa sasa humu nchini,
Asante sana. Mi najua wanasiasa kazi yao ni kupiga siasa, lakini saa zingine ukiwekwa kwa uongozi na upewe nyadhifa fulani uongozi inahitaji ukuwe mtu wa kusema ukweli. Mimi naona sasa rais amegeuka, amekuwa mtu wa uvumi, mtu wa propaganda, is now rumor mongering. Kwa nini niseme hivyo? Juzi alijitokeza akasema eti kuna watu walikuwa na njama ama walipanga njama kumuua yule alikuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Haitakikani rais aongee hivyo. Rais is the symbol of national unity. Inatakikana ana exercise responsibility ikifika jambo kama hizo. Sasa unasikia anasema rais yule amemstaafu Rais Uhuru Kenyatta ati alipi ushuru. Maoni, mimi najiuliza nani anasanya ushuru wa Kenya hii?
mamlaka ya KRA.
Hiyo ni mamlaka ya KRA. Sasa yeye amegeuka, amekuwa sasa tax consultants wa KRA. Hakuna uwezo, hakuna capacity ya kufanya tax consultancy. Na kama rais mwenyewe yule amestaafu hakukuwa analipa ushuru, sheria iko, aende afuate sheria alipe hiyo ushuru.
Na je, pengine mheshimiwa, ule msukumo ambao unaendeshwa na kinara wa upinzani na pia kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ili kuweza kufanya maandamano kushinikiza serikali tu kuweza kuzingatia baadhi ya matakwa yao. Je, pengine unaona ni mwelekeo bora hasa kutoka upande ule mwingine wa upande wa upinzani?
Sidhani kama Raila amesema nataka kuanzisha maandamano. Kama tutafika hapo, basi wakati itafika ya maandamano. Vile nimesikia Raila amesema na vile Azimio tumesema, sasa ni wakati wa mjadala. Tunajadiliana na watu wa Kenya, wananchi wa Kenya, tunazungumzia maneno ya bei ya maisha Iko juu zaidi, na unajua Ruto aliwaahidi wa Kenya akiingia uongozi atahakikisha kwamba bei ya bidhaa, bei ya maisha imeteremka chini. Tangu aingie sasa ni miezi 5, hakuna chochote Wakenya wameona inaonyesha bei ya maisha itarudi chini hivi karibuni. Tena unasikia anazungumza sana juu ya kusanya ushuru kwa Wakenya. Amegeuka jana anasema, anaongea juu ya wale ambao wabwanyenye ambao hawalipi ushuru. Na sasa tunajiuliza, si juzi yeye mwenyewe ndiye alisema ati ataanza kusnoop kwa phone zetu. Uhuru hawezi lipa ushuru kwa phone. Sasa ni nani hiyo ni nani analenga na hiyo?
Mheshimiwa, jana rais aliweza kufika kwenye warsha hii na aliweza kuwarai wabunge muweze kufanya kazi naye. Wewe kama mbunge kutoka upinzani, je, pengine kumekuwa na madai pia kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao wanahama kwenda upande kujiunga na serikali. Je, pengine unaonaje wito huo wa rais na pia hatua hiyo ambayo inachukuliwa na bunge, na pengine pia wewe kama uko tayari kuvuka upande ule mwingine?
Unajua rais, hakuna haja ya rais kuomba bunge ifanye kazi na yeye. Katiba iko. Katiba inasema tuko 3 branches of government na hizo 3 branches are independent and interdependent. Sasa tutaendelea kufanya kazi yetu kulingana na sheria na kulingana na katiba. Kama kuna wabunge wanataka kuhamia upande yake ama wanatoka Azimio, hiyo ni haki yao, huwezi kulazimisha mtu, lakini lazima wafuate sheria. Ukitoka kwa chama cha ODM na uingie kwa chama cha Kenya Kwanza, kuna attendant risk, kuna procedures, kuna party discipline itakushika. Lakini kama kuna watu ambao
John Mbadi ambaye